Unajua sasa hii teknoloji imeenda juu, tunatumia media, hawezi hata kutumia kompyuta, so wanakula pesa bure. So wakifukuzwa huko, wa vijana wamemaliza form 4, wamemaliza university, mtu ana earn 90,000 na kuna kitu anafanya. Si afukuzwe, akishafukuzwa tupate vijana hata wawili wachukue 45 45, si kazi imepatikana.
Hivyo.
Alafu lazima tu support hii government.
Order, order.
Alafu kitu kingine, Wakenya mnanisikiza? Serikali hii inasema wanatutafutia kazi kwenda nje juu hakuna kazi. Sasa na wanasema kitu vizuri, tutaenda fare tulipi, serikali inatugharamia, inatulipia ndege.
Inatulipia ndege.
Sasa tuna haki ya nini? Ukienda Germany ukae for 3 years, imagine utakurudi na milioni 5. So ende huko. Kama unataka kwenda nje unione hapa. Mi ndio agent ya bunge la wananchi hapa. Nitakupea connection na utaenda na pesa ya Uwezo Fund.
Number 6.
Mr. Speaker, nikimalizia.
Order number 6. 1 minute.
Mr. Speaker, nikimalizia, for now, I'm a teacher.
Yeah.
Let me go to my profession. The government of Kenya, indeed you are recruiting teachers, but the way it's being done, it's not the right way. It is not fair to all of us. Because for now, you want teachers to be employed as those who have done intern. Now, those who have done intern, there are those who also applied for that job and they never got the opportunity. And some of them graduated late 2012.
Time out.
Why don't you recruit us according to the year of graduation?
Time out.
I'm requesting.
Okay.
Nuru, you know I'm the one who taught you and I made you pass.
Okay.
Don't forget. So, nikimalizia, Wakenya, tuunge serikali na kitu ya mwisho, baba ndio atachagua yule atakuwa deputy.
Thank you.
Gachagua akisaenda. Na hakuna election, wacha, ngoja, hakuna election tunaongeza.
Time out, down, time out.
Ngoja, ngoja venye tunapanga kazi. Sawa.
Tumia dakika zako 4.
Hapa?
Tumia dakika 4 mzuri.
Okay. Okay. Thank you, Mr. Speaker, sir. Allow me to ask for your protection because last time when I stood here to utter my views, I was harassed and I was beaten in front of the media.
You are protected.
So, thank you, Mr.
Continue.
Speaker, sir.
Go to the mother.
Thank you, Mr. Speaker. Kenyans, this was the day which was being waited for. Since Gachagua went to the court to testify, to defend himself. And we saw evidence of Gachagua carried in a Probox. And there were so many with 12,000 pages. And it's so nice because the court has said the way they said ours was hot air. The court has said the evidence of Gachagua ni hot air. So Gachagua kesho ako kwa Senate aende ajitokeze, ajitetee peke yake. So kwa hivyo Gachagua home. Allow Mr. Speaker to say this. Now, people from Mount Kenya, they want us to help them, they want us also to defend Gachagua. Now, ati Gachagua sahi ni mweupe, ana makosa. Jameni, hii ndio same same Kenya sisi kama watu wa Azimio tulikuwa tunaenda kwa barabara ukiwa tunaongea juu ya high cost of living. Na Gachagua alikuwa wapi wakati wa Kenya walikuwa same same ground? Ndio walikuwa wanaenda kwa media, wanaenda kwa street, wanapigwa risasi ikiwa wanataka kiati, maisha iko juu. Gachagua alienda wapi? Alikuwa wapi? Same same people ndio walikuwa wanasema bei ya mafuta imeenda juu, wapunguzwe. Gachagua alikuwa anasema nini? Kwa nini saa hizi kama makosa ya Gachagua ishaonekana ndio sasa anakuja anataka tumsaidie? Gachagua, kama ungesimama na sisi wakati huo, wakati kama mtu wa Kondele tulikuwa tunatolewa kwa nyumba, my brothers were evicted from houses and were being killed broad daylight through bullets, and hakuna kitu. And the evidence, when they were taken to the mortuary, the government of the IG, including huyu Gachagua, alisema hao watu wamekotwa tu kwa barabara, kwa mortuary, hakuna mtu aliyeuawa. So mimi nasema hivi, kulingana na uchungu yenye iko, nasema Senate, msi waste time. Gachagua aende nyumbani, aende pia ni vizuri, my friend Mr. Speaker. Tumeona watu wa Mount Kenya pia wamechukua usukani. Wameanza kuwa opposition, real opposition. And they're really criticizing this government. And that's so good because even us, we've done it more than 50 years. When we are just criticizing the government, when things are bad, we stand on justice. Sasa tunaona hata kwanza wako wengi, Mr. Speaker. Wako wengi sana. Tunaona kama wao pia wanaenda kufanya hiyo kazi ya opposition vizuri sana. Kwa nini mimi nasema hivyo? Hizi zote ililetwa wakati Gen Z ilijitokezea. Wakati Gen Z walijitokezea walisema sisi kama watu wa Azimio tukaona tuko hoja zile vitu walikuwa na fight is the same zile tulikuwa tuna fight wakati tunaenda maandamano, lakini wakaweka vikwazo ati baba asionekane hapo. They are partyless, they are leaderless, they are tribeless. In that mtu asikae mbele yao, mpaka wakasema baba asionekane hapo. Baba akakaa kando, my friend.
Si alijiruka, si alituruka.
Sasa baada ya baba kukaa kando juu kulingana venye walisema, sasa wanataka kulaumu baba tena. Wakati
Order.
huo ndio Ruto akaona ndugu yake Raila Amolo Odinga akamwambia baba, kuja unisaidie juu sasa hao watu wamechukua kazi yako. Wao wamekuwa kwa opposition, sasa wewe uko wapi? Si baba akaingia serikali. Kwa hivyo Gen Z kama mko na leader, hata kama ni Kibasho, hata kama ni nani, ajitokeze afanye hiyo kazi, wachane baba. Saa hii baba akisema Adani wachukue airport, kwa nini tupinge? Na tuko ndani ya serikali. We have to push. Hiyo ni agenda ya serikali, tuko ndani. We have to protect our government. Kwa nini? Hiyo Adani, my friend, hiyo Adani iko na wazee. Kuna wazee hapo wako over 70 years. Now unajua saa hii technology imeenda juu. Tunatumia media. Hawezi hata kutumia kompyuta. So wanakula pesa bure. So wakifukuzwa huko, wa vijana wamemaliza form 4, wamemaliza university. Mtu ana earn 90,000 na kuna kitu anafanya. Si afukuzwe, akishafukuzwa tupate vijana hata wawili wachukue 45 45. Si kazi imepatikana.
Hivyo.
Alafu lazima tu support hii government.
Order. Order.
Maghost worker ndio wengi kwa
Order.
Alafu kitu kingine, Wakenya mnanisikiza? Serikali hii inasema wanatutafutia kazi kwenda nje juu hakuna kazi. Sasa na wanasema kitu vizuri, tutaenda fare tulipi, serikali inatugharamia, inatulipia ndege.
inatulipia ndege.
Sasa tuna haki ya nini? Ukienda Germany ukae for 3 years, imagine utakurudi na milioni 5. So ende huko. Kama unataka kwenda nje unione hapa. Mi ndio agent ya bunge la wananchi hapa. Nitakupea connection na utaenda na pesa ya Uwezo Fund.
Number 6.
Mr.
Order.
Speaker, nikimalizia.
Number 6. 1 minute.
Number 6.
Mr. Speaker, nikimalizia, for now, I'm a teacher.
Yeah.
Let me go to my profession. The government of Kenya, indeed you are recruiting teachers, but the way it's being done, it's not the right way. It is not fair to all of us. Because for now, you want teachers to be employed as those who have done intern. Now, those who have done intern, there are those who also applied for that job and they never got the opportunity. And some of them graduated late 2012.
Time out.
Why don't you recruit us according to the year of graduation?
Time out.
I'm requesting.
Okay.
Nuru, you know I'm the one who taught you and I made you pass.
Okay.
Don't forget. So, nikimalizia, Wakenya, tuunge serikali na kitu ya mwisho, baba ndio atachagua yule atakuwa deputy.
Thank you.
Gachagua akisaenda. Na hakuna election, wacha, ngoja, hakuna election tunaongeza.
Time out, down, time out.
Ngoja, ngoja venye tunapanga kazi. Wale ambao wanataka baba amalize.
Ah, time out. Tutapanga nje ya kamera.
Ngoja.
Time out, usitoboe siri.
Sawa.